Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wewe umeolewa vipi tena Dr. Kumbuka wakati mlishagombana na mlitukanana, inakuwaje hapo?
Kwanza kabisa Watanzania watakuwa wajue. Kumbuka atabaki kuwa baba mtoto wangu, lakini mimi niko kwenye ndoa yangu. Umenielewa? Mimi nimeolewa. Kumbuka atabaki na nini? Atabaki kuwa baba mtoto wangu sababu nimezaa naye. Wewe utamkimbia mtu uliozaa naye? Kidogo tunadabua kidogo, sio sana.
Lakini Dr. Kumbuka amekukataa kwenye ile ambalo unalizungumza kwamba umezaa naye, na moja kati ya interview yake ameonekana kukataa.
Yule bipolar yake inapanda na kushuka, ndugu mtangazaji. Unajua Kumbuka sio ana bipolar tu kichwani. Kumbuka ni kamjojo. Ni baba yangu wa mtoto la ndiye tumezaa wote, lakini ni kamjojo. Umenielewa?
Maana kamjojo ni nini Masha Love, unatuacha njiani mama.
Mimi mwenyewe simtaki.
Umtaki.
Lakini mbona umecheza naye?
Kwa nini mtu kamjojo? Tumecheza hatujarudiana, tumecheza.
Umemkatikia?
Kwanza mimi simtaki wewe Kumbuka. Ananing'ang'ania kila siku.
Kumbuka na kung'ang'ania wewe.
Ananing'ang'ania.
Ha?
Kuna vitu ambavyo amevimisi. Mimi ndio Masha Manyonyo, mimi ndio Masha Mapenzi bwana. Mimi ndio Simba jike. Unachezea.
Wewe unaona kama amemisi kitu gani kutoka kwako?
Atakuwa amemisi. Mapenzi yangu seme kwa nguvu sindikodi, mapenzi yangu ndo kayamisi.
Masha Love, ulizungumza kwamba umeweza kujenga nyumba Salasala, na moja kati ya dili ambalo limekufanya ujenge nyumba ni dili ambalo umelisaini ambalo unatangaza brazia pamoja na mikanda ya kupunguza tumbo. Lakini Dr. Kumbuka alikanusha akasema una nyumba bali umepanga Vingunguti.
Vingunguti ni kwetu ambapo ndo nimezaliwa, Masha Manyonyo, Masha Love, injini ya jiji, nikiamua kulitingisha jiji na litingiza kama hivi. Unaona ha ha ha. Hapo hapo mimi najenga Chanika. Umenyelewa? Huko Salasala ni nyumba ambayo nilipewa ubalozi wangu wa kwanza na Esther Dalali, ana mbaya mbaya. Ni nyumba ambayo haijaisha, yani ipo kati tu alinisaidia kujenga msingi. Nitaimaliza mimi mwenyewe. Lakini mimi najenga Chanika ndio nyumbani kwangu.
Masha umeonekana,
Subiri nyumba yangu nitaipost. Sina ubabai.
Masha ulikuwa karibu sana na Konde Gang, lakini sasa hivi umeonekana kama umekataa. Lipi ambalo limekukuta Konde Gang kwa Harmonize, Konde Boy?
Kiukweli kabisa. Diamond ni hatari kabisa. Unajua Diamond ni mtu ambaye mimi naogopa. Alafu kwanza sasa hivi na mwa Diamond anamposa Zuchu ujue. Kama kikopo unajua ananitisha.
Anakutisha kwa nini sasa?
Mimi naogopa kwa sababu yani kimposti, jamani nyinyi wa Tanzania mtu angalieni kwanza. Kwa sababu Bigi akiposti picha anaweka kikopa kwa ule mtoto. Hivi nyinyi mmeona, umeona au hujaona?
Tumeona.
Mara anamwekea vikopa vya pinki, mimi naogopa ujue.
Tunazungumza upande wa
Zuchu yuko bikra. Zuchu bikra, kwa nini anapostiwa na vikopa na Diamond?
Ah, si bosi wake, si bosi wake.
bosi wake. Masha.
Ana mimi naogopa.
Masha, nisikilize, Masha sikiliza. Ulikuwa karibu na Konde Gang, tunazungumza Konde Gang. Lakini sasa hivi umeonekana design fulani kama umewakataa. Nini ambacho kimetokea? Shida ni nini?
Dawa zangu za chooni kama unavyoziona, hii inasugua dawa hatari. Hii inasafisha roho nzuri, hii inasafisha. Yaani ukipiga deki na hii, sio malumalu tu. Hata kama roho yako iko mbaya. Hii hapa tukikumwagia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Harmonize ana roho mbaya kwako?
Ndio maana nakwambiaje, mwambie atumie hii hapa kwanza.
Kauli yako inatupa utata Masha Love.
Hii. Mwambie atumie hii hapa, atakuwa na roho nzuri, atakuwa na tabia nzuri, atakuwa na heshima na ataheshimu wakubwa wake na mabosi zake.
Ndio. Kipi ambacho
Ni kosa gani ambacho ameweza kukufanyia wewe unaona kabisa huyu ana roho mbaya na umeweza kumtambulisha kabisa kwenye bidhaa yako ya sabuni kwamba asafishe roho yake mbaya? Ni kosa gani?
Kwanza kabisa bidhaa zangu wanatumia watu wenye roho mbaya, wenye vyoo ambavyo havisi, yani vyoo kwake kuna vyoo, tukizungumzia vyoo kuna vyoo viwili ujue. Kuna choo cha binadamu ambacho kipo katika mwili wake. Alafu vile vile kuna choo ambacho kiko wapi? Ndani. Kwa hiyo mimi namshauri huyo mtu wenu atumie hii hapa, atakuwa na roho nzuri, alafu mimi nitamuongelea hapa. Bye.
kwa maana hiyo Masha, sikiliza basi. Wewe Masha Love. Wewe unaenda wapi sasa? Oh, Masha. Masha, sikiliza basi, sawa. Huko kwenye bidhaa zako Masha Love. Unatuacha njia panda na Watanzania wanatamani kufahamu Harmonize alikufanya nini? Hebu tuambie, Harmonize alikufanya nini?
Huyo ni nani jamani, mbona mmeniganda?
Msanii mkubwa Tanzania.
Msanii Konde
Mnataka tupigane, mbona mnanizingua?
Basi.
Ni msanii mkubwa Tanzania.
Mnataka niwapige, nitampiga mtu kichwa. Umenielewa?
Basi.
Sitaki kumtaja huyo mtu. Ana roho mbaya, mwambieni atumie hii hapa kwenye choo chake cha mwili, roho yake itakuwa nzuri.
Kwani alikufanya
Ni kosa lipi ambalo linakufanya wewe uweze kumwona na roho mbaya Masha?
Tukubandike kope, unaongea sana. Umependeza.
Harmonize
Vua jamani, amependeza.
Harmonize amekufanya nini?
Tukubandike kope, utapendeza. Utapendeza, tukubandike kope.
Kwani Harmonize amekufanyaje Masha?
Kwamba una cheti cha Mirembe.
Harmonize amekufanya nini?
Kweli una cheti cha Mirembe?
Harmonize amekufanya nini?
Huyu ndio unajua leo. Huyu jamani ajui.
Harmonize amekufanya nini?
Mimi nina cheti cha Mirembe, yani dunia nzima inanijua.
Harmonize amekufanya nini Masha?
Nakwambiaje? Wewe mwambiaje kuvaa ndala nauza 5,000 tu.
Dala 5,000. Sawa, hautatuambia Harmonize amekufanya nini? Unasema na roho mbaya kakufanya nini?
Amenitongoza.
Harmonize kakutongoza. Kwa hiyo kamkataa.
Hapana, nimelala naye.
Harmonize ana mzungu sasa hivi, unazungumzaje kapo yake?
Wewe ngoja nikwambie, kapo mimi ninajua ni moja, suni inakuja, tulia.
Kapo gani?
Yaani dunia itasimama.
Kapo gani?
Kampuni moja, mimi sitaki kuzungumzia huyo mtu.
Moja.
Msiniforce, yani simjui kwanza.
Kwani kuna shida gani Masha Love?
Yaani simjui. Kwani ni anatokea wapi?
Konde Boy jeshi.
Anatokea
Tanzania. Ni Mtanzania halisi.
No comment, I don't know about you.
Makonde halisi.
I don't know about you. I don't know about you.
Kwani
Kamwagia dawa zangu kwa sababu subiri ni wa mnalizoea.
basi bwana, basi bwana.
Mnataka nini? Kaeni kwa kutulia hapa, tunapiga ngoma, watoto wangu wanacheza. Nimekuja na pisi kama zote, tutabaluza na watu wamevaa vijola wanaingia sasa hivi. Subiri tucheze ngoma, acha kuhoji maswali kama hayo.
Kigoma cha Masha hicho.
Umekoma umbea.
Kwa hiyo wewe baada ya kutongozwa na Harmonize ndio umemchukia?
Katoboka. Hajawahi kunitongoza, simjui.
Si umesema kakutongoza?
Hapana, mimi simjui huyo mtu.
Harmonize ana mzungu sasa hivi Masha.
Simjui huyo mtu ni nani.
Ana mwanamke mzungu.
I don't know but huyo mtu. Wewe utakuwa ni mtu wa huyo kiswaswadu.
Umesema kwamba
Na nitakupa ngumi utuamini kwenye maisha yako.
Masha umesema kwamba tungojee kwa
Yaani nitakupiga. Kwa nini unaning'ang'ania wewe? Kwa nini unaning'ang'ania?
Malizeni hiyo interview bwana. Bwana Masha, sisi tunashukuru sana bwana.
Ah, wewe nime
Masha tunashukuru bwana. Tunashukuru sana. Basi asante sana Masha. Dr. Kumbuka anakusalimia. Dr. Kumbuka anakusalimia. Sawa, tuzungumzie ubalozi wako basi.
Na Chalo yuko hapa na kama unavyoona Esther Dalali ni kiboko.
Sasa tulia basi.
Esther kafanya mimi nimeenda Uturuki jamani. Aheshimiwe Esther Dalali popote alipo bosi wangu.
kwenda kutengeneza shepu.
Jamani nimetengeneza chuchu.
Ah, Masha.
Bwana alitengeneza, halijaonekana kama limetengenezeka hilo chuchu.
Hapana, shida iko wapi? Unataka mimi nivue nikuoneshe chuchu ilivyo? Chuchu hii anaijua mume wangu. Nimetengeneza chuchu wewe.
Usivue bwana, usivue.
Kwa shilingi ngapi? Yaani mpaka mwisho kufikia kwamba chuchu yako imetengenezwa kwa shilingi ngapi?
Esther Dalali alitumia milioni 60 tu kutengeneza chuchu zangu.
Zote mbili.
Chuchu nilikuwa sina chuchu ndugu mtangazaji.
Na chuchu zilikuwa konzi. Zimekuwa konzi.
Chuchu tunasema hichi kidude cha hapa.
Basi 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 basi.
Na sivui inaonyesha chuchu tunasema kidude cha hapa. Cha nimemfananisha. Chuchu amenitengenezea chuchu, nimekata nyama za umu kwenye paja. Ziwa lilikuwa lina kilo nyingi, nilikuwa naumia. Kuna muda nikikaa naumwa mgongo. Namshukuru sana bosi wangu Esther. Na hivyo sasa tunataka kwenda Marekani. Safari inatufanya tunaenda wapi? Marekani kwa sababu ina TBS.
Marekani. Sawa.
Ni dawa ambayo hatari sana. Mimi naogopa ujue.
Basi Masha Love, sisi tunashukuru bwana.
Nawapenda sana jamani.
Japokuwa umetupiga.
Nawapenda jamani.
Asante kwa ngumi zako mama.
Nina kachori pia hizi hapa na nina miguu ya kuku.
Unajua umeniumiza wewe.
Nakwambia nina kachori na nina miguu ya kuku.
Bwana Masha, Ah, shukrani.
Glasi za juisi. Kaa vizuri.
Basi basi basi.
Kaa vizuri kabisa.
Ah, basi tuondokeni.
Sina ubabai. Miguu ya kuku jamani iko hapa. Sio mnaojioji mnanichosha.
Sawa basi ameisha mama.